Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na tulipofika kukata tamaa, na niseme leo, ingawa rafiki zangu alisini siliseme, Mheshimiwa Rais, nilikuwa nimeandika barua ya kujiuzuru kuja kwako kwamba kazi ulionipa nimeshindwa, aibu hii na fedheha hii nitaibeba. Barua hiyo sikuileta kwa sababu Kasmiri Sumba Kiuki alininyang'anya akaichana. Nilisema sijawahi kutumwa kazi na mkuu wangu wa nchi nikashindwa. Hili sasa hawa watu hawataki. Rais unaniuliza mnakwendaje? Mbona nasikia hamuendelei? Naambia Rais tunaendelea, lakini najua hatuendelei. Ndipo nilipowapigia maaskofu wangu wa Anglikana wastaafu wawili, nikamwambia nimefika mahali nimetaka kufanya hili, nimenyang'anywa barua, nifanyeje? Wakasema ni kwa sababu umedhani una akili na nguvu nyingi, piga magoti, muombe Mungu wako. Na wakaniambia usimpe rais mzigo wa kumpelekea barua kama hiyo. Sasa kama walikosea wamenisaidia, bado waziri wako. Ndipo Mheshimiwa Rais lilitokea jambo ambalo tulitegemea. Thornton aliwaalika Wachina waje wanunue hisa. Tumekaa na Wachina wa Xinjiang, tumekaa na Wachina wa Shandong, tumekaa na Wachina wa China Gold. Leo mengine Mheshimiwa Rais wajue tulikopitia. Wale nao wakaingia mitini. Huku bungeni unapigwa mijeredi, huku Wachina wale wameingia mitini, huku rais anategemea umalize, huku unatazama nitatokaje na hii aibu, lakini Mungu amekuwa na sisi. Ndipo Mheshimiwa Rais, nataka leo niwatambulishe watu waungwana kabisa walipojitokeza kununua, kuungana na Barrick. Bwana Mark Bristow, can you stand up please? Dr. Willem Jacob. Mheshimiwa Rais, leo ni mwaka mmoja na siku 5 toka tulipokutana kwa mara ya kwanza na Dr. Willem Jacob hapa. Na Dr. Willem Jacob aliletwa na watu wawili wafuatao, na alipokuja Mheshimiwa Rais nilikuwa na mashaka. Nikajua hawa hawataki, sasa wanakuja, natumia lugha ambayo sasa wameizoea, hawa makaburu, maana tunawafahamu makaburu, hawa ni makaburu, hawa makaburu hawa wanakuja sasa, si ndio mambo yameharibika zaidi. Lakini naomba nimshukuru Duncan Bolivar. Duncan please. Askari Mwingereza. Vikas Dupreez, mwanadiplomasia mwingine, na alikuwa kwenye majadiliano ya Burundi wakati wa Mwalimu na Mandela, ndiye waliyemleta Dr. Willem Jacob. Mheshimiwa Rais, tulipokutana na Dr. Willem Jacob hapa mwaka mmoja na siku 5 zilizopita, nilikuwa na mashaka makubwa, lakini alisema kitu kimoja. Sema usiangalie rangi yangu, mimi ni Mwafrika mwenzako. Na akasema mimi sio tu Mwafrika mwenzako, mimi kaka yangu alikuwa askari ambaye mwaka 78 alitumwa kuja kupiga ikulu ya Dar es Salaam. Lakini leo mimi ni Mwafrika mwenzako na mimi ni ndugu yako. Nataka jambo hili tulimalize. Naomba nimuone rais. Nikamwambia nipe muda, na nitaka mpate muda nimsome vizuri. Kweli Mheshimiwa Rais, hawa ni watu wa kweli, ni watu wagumu, ni watu wabishi, ni watu ving'ang'anizi wa misimamo, lakini mkikubaliana mmekubaliana, sio wale wa mwanzo. Na hawa ndio Mheshimiwa Rais walioacha makosa makubwa ya wenzao. Wale wenzao walitegemea sana consultants na wanasheria, na wanasheria hao hawakutaka jambo hili liishe kwa sababu wanalipwa kwa saa, na wengine wamo humu ndani, lakini leo nimewasamehe. Obstinate, stubborn, obscurantist. Obstinate, stubborn, obscurantist. Lakini hawa wawili wamekuwa ni waungwana. Mheshimiwa Rais, mazungumzo haya hayakuwa mepesi, lakini hawa ni watu waliokuja wakiwa wamedhamiria tumalize jambo hili, na wote Wameishi Mwanza walivyoniambia, wataeleza wenyewe, na walikuwa na ofisi Mwanza karibu na Tilapia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, leo tunaingia mikataba 9 kwa sababu hatimaye hawa wamekubali jambo hili, wameona faida yake na wenyewe wataeleza. Kwa awamu ya pili iliyokuwa ngumu na mbaya, Mheshimiwa Rais, imeishia kwa maelewano haya. Kwa Watanzania wenzangu, hii ilikuwa kwa Kiingereza ni renegotiation, sio negotiation. Tumerenegotiate mikataba iliyokuwepo ili kupata better terms, lakini kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017, Mheshimiwa Rais, huu ndio utaratibu wa mwisho wa hizi MDAs. Umefuta MDAs Mheshimiwa Rais kuanzia tarehe 5 Julai 2017. Sasa wawekezaji wote wa madini watapata leseni inayofanana kwa maamuzi ya Mheshimiwa Rais. Na leseni hiyo hatatoa waziri wa madini, itatolewa na kamisheni, tume ya madini kwa maelekezo ya baraza la mawaziri. Waziri wa madini hatatoa tena hiyo, ni baraza la mawaziri chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Rais. Kwa Watanzania wenzangu, mikataba hii tunayoipitia ndio mikataba ya mwisho ya aina hii. Watanzania wenzangu, muelewe, tumejitahidi kuboresha mikataba hii, lakini Mheshimiwa Rais Magufuli na sisi wasaidizi wake tuhukumiwe kwa leseni mpya tutakayoitoa. Lakini kwa haya tumeisafisha nyumba takataka, tuvumilie uvundo uliosalia, lakini nyumba mpya haitakuwa na takataka, haitakuwa na uvundo. Ndio maana Mheshimiwa Rais nimesema namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wako tuliosema huu ni mchanga tu na hauna thamani. Tena waliosema hivyo sio wao wenyewe. Wao wenyewe hawa Mheshimiwa Rais wanajua thamani ya huo mchanga. Lakini wako tuliosema huu ni mchanga tu. Sasa unajua Mwenyezi Mungu ametuumba watu wa aina zote. Huyu ni daktari wa kemia. Periodic table amesoma yote chini ya Profesa Mlokozi, na waliosoma chuo cha Dar es Salaam wanamfahamu Mlokozi. Ukimaliza degree chini yake wakati huo umshukuru Mungu, kamaliza. Alafu mtu tu ni wanasheria, hata chemistry ali drop form 2, anasema huo ni mchanga tu. Sasa hapo ndipo unapofika baba maaskofu na baba mashehe, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote aliowaumba. Lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote aliowaumba. Maana Mungu kwa ridhaa yake ameumba werevu na majuha. Wote amewaumba na wote amewaleta duniani. Wote. Lakini leo tuko hapa. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais, katika mazungumzo yetu, wale tulikubaliana tuunde kampuni mpya, wakaanza kupiga chenga, piga chenga, piga chenga. Mark Bristow na Willem Jacob wakakubali tuunde kampuni. Na kampuni hiyo wakasema, tukakubaliana wote, inaitwa Twiga Minerals Corporation, ambayo iliundwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka jana, ambayo ilikuwa ni miaka miwili na siku moja toka tukubaliana na Thornton. Na mheshimiwa, kesho Jumamosi wana kikao cha pili cha bodi hapa Dar es Salaam. Na katika kampuni hiyo Mheshimiwa Rais, tuna asilimia yetu 16, na kwenye kila mgodi tuna asilimia 16. Kwa sio asilimia 16 kwenye kampuni ya Twiga tu, ni 16 kwenye kila mgodi, na kila mgodi umekuwa ring fenced. Kila mgodi. Na wamekubali. Na kwa wakati wa awali, wakati tunaendelea kujipanga, Mheshimiwa Rais, kuonyesha wanadhamira ya sisi wa Afrika kuendesha, wao wa Afrika na sisi wa Afrika kuendesha kampuni zetu, wametuletea watu kutoka Afrika wenzetu kwa kipindi cha mpito wakati tunajipanga ili watusaidie. Na mmoja ni ndugu yetu yule kutoka Mali, Simama, kutoka Mali. Yuko kwa muda. Siku tutakapokamilisha Mheshimiwa Rais taratibu zetu tutaendelea. Kwa kampuni ya Twiga, ndugu wa Tanzania, Ningetaka Watanzania wote mfahamu, hatuna Barrick tena kama Barrick, tuna Barrick kama mbia ndani ya kampuni ya Twiga, ambaye yeye ana hisa na sisi tuna hisa. Na kwa Barrick pia ningependa Barrick mbadili mindset yenu. Hakuna Barrick peke yake Tanzania, kuna Barrick na serikali ya Tanzania ndani ya Twiga, na Twiga ndio kampuni yetu ya pamoja. Mheshimiwa Rais, wewe ndio uliyeanza jambo hili, na leo Mheshimiwa Rais tumekamilisha na hawa na tunaendelea na wengine, na nadhani na naamini baada ya hili watu wote walikuwa na mashaka, waliodhani wewe umeingia kuwafukuza wawekezaji, kumbe umeingia kutaka wawekezaji wao na sisi iwe win-win. Leo dunia imedhihirisha kwamba hukuwa na lengo la kutaifisha migodi wala kuwanyang'anya. Ulichokitaka wao wapate na sisi tupate, wao wapate kwa wanahisa wao na sisi tupate, ili kiende kwa ajili ya elimu bila malipo, iende kwa ajili ya afya, iende kwa ajili ya maji, iende kwa ajili ya miundombinu, iende kwa ajili ya kila kitu, ili taifa hili lineemeke. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, ndio maana nilirudi kwenye Zaburi ya 67, Zaburi ambayo Wayahudi ambao walitawanyika baada ya kurudi katika nchi yao walishukuru. Mheshimiwa Rais, siku ulipotoa ukimalizia hotuba yako bungeni, nilimuuliza padri mmoja wa Kianglikana, hivyo baada ya kuisikiliza hizo hotuba za rais, wewe unadhani huyu ungemfananisha na nani? Akaniambia huyu anafanana na Nehemia. Akamwambia kwa nini? Kwa sababu Nehemia alikuwa uhamishoni, na yeye Mungu alimpa kazi ya kurudi nchi yao kujenga hekalu na kujenga mji na ngome kwa haraka katika muda mfupi. Na yeye alipokwenda Nehemia na watu wake kule, wale waliowapokea walishangaa, wewe utaweza? Lakini kwa sababu alikuwa ndani yake na dhamira ya kutumwa na Mungu kwa faida ya watu wake, Nehemia alikuwa ni nabii mjenzi katika mazingira magumu ya kudharauliwa. Basi Mheshimiwa Rais, Mungu yeye aliyekuita katika kazi hii, Mungu yeye aliyekupa maono haya yote, Mungu yeye aliyejua chini ya uongozi wako taifa hili mali zake nyingi alizozibariki zitalindwa na kutunzwa, akupe ulinzi wake, akupe faraja yake, akupe hekima yake, akupe amani yake. Na sisi kwa kadri tutakavyoona tutatumika kwa uaminifu wote. Na kushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mungu na akubariki sana. Mungu na abariki nchi yetu. Mungu awabariki Watanzania wote. Na washukuruni sana na kwa dhati mno. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.